Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema hatua hiyo pamoja na kuwa sehemu ya utekelezaji wa ahadi ya kuondoa kero, urasimu na uonevu wanaofanyiwa wananchi, pia imekuja baada ya kujiridhisha kuwa eneo hilo liliuzwa na wajanja wachache. Waziri Mkuu pia ametolea maelekezo malalamiko ya wamiliki wa viwanda jijini Arusha dhidi ya baadhi ya watendaji wa serikali wanaohujumu viwanda vya ndani ambavyo licha ya kuliingizia taifa mapato vimekuwa vikitoa ajira.
Shida moja tu ambayo tunayo, kuna kazi nyingi sana Tanzania, lakini shida ni watu wanayopata contract hawapewi kazi na mali zote zinatoka zaidi nje, wakati tuna viwanda nyingi zinazalisha bidhaa mbalimbali.
Shauri wanaoshauri miradi mbalimbali waache chuki, badala yake waache wakandarasi wakanunue bidhaa iliyo bora. Rudhia inatoa bidhaa bora, iende site kajenge miradi yetu.
Tunagharimia fedha nyingi sana kununua magari ya taka kutoka nje ya nchi, milioni 300, 400, 500. Kumbe tuna magari hapa hapa nchini ya kuzolea taka shilingi milioni 200.
Tunazalisha mbolea hapa. Tunasema mbolea hii huku ndani haina kiwango, lakini Kenya wanaitaka na wanazalisha mahindi, wanazalisha mazao mbalimbali. Wameweza kuweka oda ya tani 300,000. Sisi hata tone ya tani. Tena tunaagiza mbolea kutoka nje.
Wakurugenzi wote wa halmashauri za wilaya nchini kwamba mahitaji ya magari ya kuzolea taka kwenye miji yetu yanapatikana Tanzania na yako Arusha.
Wakizungumzia hatua hiyo, meya wa jiji la Arusha Calisti Lazaro wamemweleza Waziri Mkuu changamoto baadhi ya wawekezaji wababaishaji.
Tembelea viwanda ambavyo vinafanya kazi, lakini ningetamani siku nyingine ukatembelea viwanda vilivyobinafsishwa ndani ya mji wa Arusha na vimefungwa na vingine vimegeuzwa kuwa sehemu za kuabudia watu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye pia amezindua mradi wa kuwawezesha vijana waliojiajiri kuendesha bodaboda waliosaidiwa na wadau mbalimbali ikiwemo benki ya TIB, anaendelea na ziara yake katika wilaya ya Monduli. Ni moja ya viwanda ambavyo vinazalisha bidhaa ambazo zinatumika kwenye miradi ya maji ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameagiza kwamba kuanzia sasa wakandarasi wao wanatumia bidhaa zinazozalishwa na viwanda vya ndani. Kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Asraji Mvungi kwa ITV.